Yes, bwana inakuwaje? Mimi ni Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana nipo na moja kati ya watu ambao siku ya uzinduzi wa show mpya ya Big Sunday Live alitisha sana, lakini pia siku ile ya finali za Teleza na Teza, huyu jamaa alitisha sana baada ya kuitwa na kuonyesha show ya Mazingaombwe. Kwa watu ambao walifuatilia ile show nafikiri watakuwa wanafahamu. Tuko naye, tumeona bora tumtafute, tupige naye story, tujue mambo mengi sana kuhusiana na yeye, kipaji alicho nacho kilianzia wapi, unajua anawezaje na vitu vingine kama hivyo. Bwana kwaje?
Shwari, inakuwaje?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani mzee wangu?
Mimi naitwa Dennis Peter Pandisha.
Dennis Peter Pandisha.
Yeah.
Na jina la kisanii
Jina la kisanii wanapenda kuniita Chuchuli.
Chuchuli.
Yeah.
Chuchuli maana yake nini?
Hii Chuchuli kulikuwa na dansa mmoja alikuwa anachezaga miziki ya zamani sana, ilikuwa ya rumba. Alikuwa anacheza sana, alikuwa na mchezo fulani ya kurukaruka nini. Kwa hiyo nilikuwa nikicheza wanasema kama chwe, kwa hiyo likafikia kuitwa Chuchuli.
Chuchuli. Fresh.
Yeah.
Bwana kwanza hongera, ulitisha sana kwa show ambayo ulikuwa umeifanya.
Nashukuru.
Sawa. Kipaji kile kimeanzia wapi? Unajua kwa hali ya kawaida sio kitu rahisi. Watu wengi wanashangaa kuweka chupa kwenye kisu alafu ikakaa ukairusha ikakaa isianguke, sio kitu rahisi. Kipaji hichi kilianzia wapi na ulikigundua vipi?
Kipaji hichi kwanza naona nililisi kutoka kwa baba yangu. Baba yangu alikuwa anapiga gita aina ya walikuwa wanaita banjo. Banjo. Kikwetu ngoma ya kwetu inaitwa butungwa.
Kabila gani?
Mimi ni Mfipa. Nikisema wengi hawajui kabila ya Mnyamwanga. Lakini nikisema Mfipa wanaweza wakaelewa zaidi. Ya, si tuko katikati ya Mfipa na Mbungu. Katikati pale kuna Mnyamwanga. Ama wanasema Mwina Mwanga.
Okay.
Ya. Kwa hiyo babangu hasa ndio alikuwa na kipaji hivyo vya kupiga gita. Mimi nilianza sanaa yangu shuleni nikiwa darasa la 7, nicheza mpira, nikawa nafanya acrobatics sarakasi. Imekwenda kila kadri nilivyokuwa nazidi naweza kujiongeza. Nachoona kitu fulani nakifanyia kazi basi kinatokea kama vile nilivyokuwa nimefanya.
Ule uwezo wa kuchukua kijiti na kuweka chupa na kuirusha na haianguki, inarudi pale pale. Ile ilichukua muda gani kwanza kuiweza kufanya kitu kile? Na ulikuwa unafanya mazoezi ama ilikuwaje yani?
Ile ni mazoezi. Ni mazoezi kama jinsi wewe siku ya kwanza kuendesha basikeli ilikuwaje? Yani kwamba unayumba nini hivyo mpaka unakuja unakaa sawa. Ndio mazoezi yake yanavyokwenda. Si rahisi lakini ukijifunza unaweza. Yeah.
Hamna uchawi, hamna ndumba pale.
Una uchawi pale, ni mazoezi tu. Mazoezi ya.
Sawa. Na kuna ile nyingine ambayo ulipiga bwana, ile ya kubadilisha hela, ya kubadilisha karatasi na kwa hela, ya kubadilisha ya kuweka, I mean kuweka kitu kwa ndani ya chupa alafu bila kutoboa. Ile ilikuwaje ile? Kuna science gani pale ambapo inatumika pale?
Ile ni michezo. Ni mchezo mgumu kufanya mwepesi. Kwa mtu wa kawaida tabaki anaongea tu maneno mengi. Ukigeuza ndala, sijui ukifanya hivi, nimesikia wengi wanasema katoboa chupa. Si kweli. Ni mchezo ambao unatumia akili. Nguvu kidogo, akili nyingi. Yani nguvu kidogo, akili nyingi. Yeah.
Sasa unafanya fanyaje pale mzee wangu mpaka unabadilisha karatasi kwa hela? Yaani unatufunga funga vipi macho? Yaani kwa sababu unajua ni vitu vya kushangaza mzee wangu.
Mfano mfupi ni kwamba ningekuwa na uwezo wa kutengeneza pesa, unafikiri sasa hivi labda ningekuwaje?
Tajiri.
Ni tajiri mkubwa kwa sababu ningeweza kutengeneza pesa, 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 pesa. Wengine ufuata bana tugee tusaidie bana hata 100,000 tutengeneze. Lakini sina uwezo wa kutengeneza pesa nyingi. Lakini kimchezo naweza nikatoa hata zaidi ya, kwa sababu ni mchezo. Wewe unaona kama pesa, lakini sioni kama pesa. Wewe unaiona kama pesa kwa macho yako, lakini sio pesa. Ni mchezo tu wa kawaida, na wewe pia ile ukishangaa ndio unakuwa mchezo wenyewe. Yeah.
Sasa kwa kile unachokifanya mzee wangu unaniambia pale hamna sayansi ya nani pale ya ndumba.
Kwa nikisema ndumba, mwingine anakwambia si ndumba, hata nikikwambia ni ndumba pia hauwezi ukaamini. Kwa hiyo ndio imebaki kuwa ndo mazingaombwe hivyo. Yaani kwamba mchezo mgumu kufanya mwepesi. Sijui unanielewa nikisema hivyo. Ni kitu ambacho ni kitu ambacho kinafikirika. Ukifikiri sana, yule pale anafanya nini? Anafanya kwa nini? Ukitumia akili basi utafikia kwamba kwa nini mimi nafanya vile. Lakini sio dawa, ni mchezo wa akili.
Na ile sayansi ya kuingiza kitu kwenye chupa alafu chupa ikiwa imefungwa nayo inakuwaje?
Pia ni akili, natumia akili tu.
Akili.
Akili tu.
Na chupa kule kwa autoboy ile.
Hauwezi kutoboa kwa sababu watu wanaichunguza pale, sio mtu mmoja anaochunguza. Kwa hiyo pale kama ni unaweza ukaitoboa chupa alafu watu wakasearch, hey, imetoboka hapa, inakuwaje? Lakini nadhani siku hiyo watu walipasiana chupa zilifika paka juu, watu kata karatasi ile wakapuliza, hakuna kilichotoboka na kilikuwa kimeingia.
Sasa ni akili gani ambayo inatumika pale? Mimi bado najiuliza, ni akili gani ambayo inatumika pale ili kesho na kesho kutwa mimi na yule ambaye anatutazama naye aweze kutumia akili hiyo hiyo ili naye aweze kufanya kama ambacho ulikifanya.
Ni kitu kigumu ambacho hakiwezekani kwa mara moja. Kama kingekuwa kila mtu anaweza au kamwambia tu akafanya, unafikiri kuna mtu angeshangaa? Basi imekuwa kwa watu wachache. Ni kwa watu wachache ambao wenye kutaka kufuatilia sana ndio wanajua. Lakini hata nikikwambia, nitakwambia chukua kizibo, piga hapa, hakitaingia, au piga hapa kikaingia, kwako itakuwa hivyo. Ukimwambia mtu mwingine haitawezekana. Kwa hiyo naweza kukwambia wewe, hata wewe ukashika, piga ikaingia. Ukipiga mwenyewe ikagoma. Kwa hiyo ni kitu kigumu unaweza kufanya kwa chepesi. Yeah.
Hakuna kitu ambacho kinawasaidia ambacho kinawezesha nyinyi kufanya vile ambavyo mnavifanya ambavyo tunaona sisi watu wengine wa kawaida hatuwezi kuvifanya.
Imani pia.
Imani ambayo namna gani hiyo?
Imani. Imani ni kuamini kutoka moyoni mwako. Kile unachokisema wewe ndani ya moyo wako basi ukitende.
Bwana, mimi leo niseme bwana inaweza kuingiza juu kwenye chupa bila kufungwa kizibo na naamini na ikafanyika hivyo hivyo.
Ndio kwa imani, kwa sababu ukiwa na imani ya kujiuliza kwamba nitaweza kweli, huwezi kufika. Lakini ukisema mimi naweza, basi unaweza. Yeah.
Mbali na ile michezo ambayo ulituonyesha siku ile ya Big Sunday Live Show, ni vitu gani vingine ambavyo unafanya?
Na michezo mingi sana. Na michezo mingi sana naweza kufanya kwa sababu mimi nimekulia kwenye maji. Baba yangu ni mzamiaji, alikuwa na kwenda nyavu zikikwama chini ya maji, yeye anazamia kwenda kuzikwamua. Alikuwa ananipa technique ya kupumua. Naweza kuingia kwenye swimming pool au kwenye ndoo ya maji kwa muda wa dakika 15 mpaka 20
Kwa muda wa dakika 15 mpaka 20
bila kupumua.
bila kupumua.
Yeah. Vile vile yani nikikwambia sijui kama unaweza lakini viko vitu vingi ambavyo nafanya. Naweza kutembea kwenye waya mmoja pia.
Waya mmoja ile umefunga huku na huku unatembea.
Unatembea au nikavaa suruali juu ya waya mmoja. Na vitu vingi sana vya kufanya.
Hivi vyote vimechukua muda gani kuweza kuvimaster na kuvifanya vizuri bila kukosea?
Ni mazoezi. Kwa kadri unavyozidi kufanya, sijui ni muda gani, lakini haikuchukua muda mrefu sana kwa sababu kwanza nina mazoezi ya kutosha. Cha kwanza ninapoona kitu naenda kufanyia kazi, basi chukui muda mrefu sana kuweza mpaka kuingia stejini na kufanya, sichukui muda mrefu sana. Lakini sidhani kama inaweza ikachukua hata miezi miwili au mitatu kwa mimi. Yeah.
Sawa. Na hichi ambacho unakifanya, unakifanya kama ni kitu cha interest, yani nje kabisa na kazi yako, au labda hii ndo unaichukulia kama kazi, yani ndo kazi yako kabisa
Mimi ni kazi yangu, pamoja mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo, lakini sana ndio kazi yangu.
na inakulipa vizuri?
Inanilipa kadri ya kazi ninazoweza kufanya. Mtu anapokuja kunichukua, naangalia na kazi, uzito wenyewe wa kazi. Basi
Kwa wiki unaweza kufanya kazi ngapi labda?
kwa wiki naweza nikafanya kazi tatu. Yeah.
Na mara nyingi kazi zako unakuwa unazifanyia wapi?
Kazi zangu nazifanyia hotelini au kwenye bar, kwenye mabendi hivi. Yeah.
Na malipo yake yapoje? Mazuri kweli?
Kibongo bongo tunasema ni mazuri kwa sababu kila kukicha afadhali ya jana. Kwa hiyo tunasema kwa sisi tunasema tunashukuru Mungu, kile tunachokipata tunalizika. Yeah, huwezi kusema kwamba ni kibaya sana kwa sababu nakula, sijajenga Dar es Salaam lakini nimepanga hivyo. Kwa hiyo
Unaendesha maisha yako.
yeah.
Mimi nataka uniambie siku ile ya show ya Big Sunday Live Show ulionaje, labda stage, kila kitu ambacho kilifanyika pale, wasanii ambao waliperform na muonekano mzima wa show. Wewe ulionaje kama mtu ambaye ulikuwepo pale kuperform?
Kwanza nilifurahi baada ya kuona stage ile kwa sababu wakati wanafanya setting, bosi aliniita Simba.
Kwenda kufanya kama majaribio ya rehearsal, lakini nilipofika pale kwanza nilishangaa. Sio ukumbi wa kwanza mimi kupanda mkubwa vile, lakini ule kidogo ulikuwa na mandhari fulani hivi ya kufanya. Hata ile gari ilipokuwa imeingia pale ndani, kaulizwa utaweza kufanya? Nikamwambia mimi hata kwenye kibaraza kukiwa na kichumba tukinjia hivi mimi naweza kufanya chochote. Kwa hiyo hapa mimi patanitosha. Ni kitu ambacho kizuri sana. Walitengeneza kitu kizuri sana, stage ya kuvutia nini. Ilikuwa poa sana. Yeah.
Sawa, wewe ulipenda nini? Ulipenda kitu gani labda katika ile show zima, yani ya Big Sunday Live Show? Ni kitu gani ambacho ulikipenda sana?
Mimi karibia vyote penda, kwa sababu kuna watu pia waliperform vizuri.
Vyote.
Rayvanny pia pamoja nadhani alihojiwa pale. Nilifurahi pia kumuona kwa sababu ni best. Nikimuona yeye na yani nahisi mbali kwa sababu si unajua naye njia moja. Yeah. Kwa hiyo wote walio perform nili enjoy pia. Yeah.
Ai bwana, kwa mtu ambaye anataka kukupata sasa ukafanya labda show kwenye hoteli yake, nyumbani kwake au popote pale, anakupataje?
Mimi natumia namba ya simu ya ni 0685522220 ya Airtel, natumia Airtel tu.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana.
Bwana, tulikuwa na Dennis, mmoja kati ya mshikaji ambao walitisha sana siku ile ya show ya Big Sunday Live Show na katika uzinduzi na katika finali za Teleza na Teza. Nafikiri wengi tuliona maajabu yake, mazingaombwe nini, kubadilisha karatasi kuwa hela, sio kuingiza kizibo kwenye chupa bila kufungua mfuniko juu na vitu vingine kama hivyo. Au sio bwana? Ametoa mawasiliano yake kwa wewe ambao unamhitaji unaweza kumtafuta. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @MchagaOG, utakuwa umetisha. Lakini pia unaweza kumfollow editor wangu @BobSiteZ. Unatumia Instagram mzee wangu?
Instagram natumia kama D Peter
Unatumia jina gani? Bwana, unaweza kumfollow kwenye Instagram account yake kama D Peter, utakuwa umetisha.
80 80 mwisho.
D Peter 80. D Peter 80. This is Mchaga OG Fresh.